Hizi na ambapo unazidi kuendelea kupata vitu vizuri kutokea hapa. Na leo bwana tumekutana na bwana mkubwa hapa ambaye mara nyingi amekuwa akizungumza juu ya ishu mbalimbali ambazo zinakuwa zikitokea katika mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa Mr. Ngovi na tunazungumza naye. Bwana, habari yako mzee?
Kama kawa, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, mambo yanaenda?
Ah, fresh kama unavyoona tupo na hali ya hewa kabaridi baridi sasa Dar es Salaam inaingia baridi baridi sasa hivi.
Hali ya hewa baridi baridi Dar es Salaam, lakini hali ya hewa mitandaoni ya moto. Kwa sababu tumeona leo bwana Simba amezungumza juu ya mambo mbalimbali, na moja kati ya ishu kubwa ambayo amezungumza ni kwamba amewaweka watu clear kwamba yeye ndiye mwandishi bora na ni moja kati ya silaha zake ni anategemea sana kwenye kuandika, na hata baadhi ya wasanii ambao wamepita, yani wasanii wote ambao wamepita WCB ambao pia wapo WCB kwa asilimia kubwa pia amehusika katika kuandika nyimbo zao, tofauti na watu ambao wamekuwa wakifikiria kwamba yeye huwa anaandikiwa nyimbo zake. Kwa ile ambalo amelizungumza Simba, Mr. Ngovi, comment yako ni ipi?
Ah, nimesikia kitu ambacho Diamond leo amekiongea kuhusiana na kuwaandikia nyimbo wasanii wengi Tanzania walioko kwenye lebo ya WCB, lakini pia ambao hata hawapo katika lebo ya Wasafi. Kuna namna unavyo unaweza ukasikiza ukaona inawezekana anawaandikia basi, lakini kwa Diamond ninavyomwangalia sasa hivi alivyokaa kibiashara, ni ngumu sana Diamond kumwandikia msanii wimbo. Labda miaka hiyo ya nyuma, kipindi anaanza kuwapambania kuwatoa wakina Harmonize, wakina Rayvanny kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi ni uongo. Na hata akikuandikia wimbo Diamond kwa sasa hivi hawezi kukupa ile nyimbo yake pendwa ambayo anaiona kabisa hii ni biashara. Hata akikuandikia wimbo sasa hivi Diamond Platnumz hawezi kukupa kitu kizuri, kwa sababu na yeye pia anatamani kwenda zaidi ya hapa. Nyimbo nzuri atajiandikia yeye mwenyewe. Kuna nyimbo unaweza ukazisikia kwa sasa hivi, hii ambayo ameimba Diamond na Barnaba. Nyimbo ukiangalia unaweza kusema huo ndio uandishi wa Diamond, lakini nyimbo yenyewe ukiisikiliza unaona kabisa haiendi sehemu.
Salama yeye
Nakwambia Diamond akikuandikia nyimbo sasa hivi, wimbo, ujue hauwezi kwenda sehemu. Kwa sababu nyimbo nzuri Diamond hawezi kukupa.
sema unatoa mchango huo mkubwa sana, yani
Ndio maana nikasemaje? Anaweza akawa anaandika wimbo kweli anakupa msanii, lakini hawezi kukupa kitu kizuri.
kwa nini asikupe kitu kizuri?
Kwa sababu Diamond tunaelewa kwamba hatamani na hakubali ampe kitu kizuri mwenzake afu amzidi.
Yani ni binafsi,
Kaka nakwambia, kipindi ambapo Harmonize yuko ndani ya Wasafi, Harmonize alikuwa yuko moto sana. Kuna kipindi fulani yuko moto mno. Diamond alikaa kimya kama mwaka mmoja hivi. Diamond alikuwa akashaanza kukunja kwa namna vile Harmonize anakuwa mkubwa, anaenda kumpita, anaenda kumzidi. Akaona huyu kijana inakuwaje sasa, nataka kuja kuchukua nafasi hadi awe mkubwa zaidi yangu. Sasa uliona ufike Diamond Harmonize kusema ile kwamba Diamond alimwambia kwamba nipe mkono tushindane. Wafikiri kuwa ni uongo ile. Diamond aliona ya kwamba Harmonize anakuja moto, anataka kuja kunipita kuchukua nafasi yangu. Hivi Diamond leo aandike wimbo mzuri akupe wewe ukaimba umzidi? Ndio maana nikasemaje? Inaweza kweli anaandika wimbo anampa msanii, lakini hawezi kukupa kitu bora. Atakupa kitu ambacho anaamini ya kwamba kitakufikisha hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Lakini mimi naweza kusema ya kwamba Diamond kaandikiwa nyimbo nyingi sana na wasanii. Nyimbo ambazo zimempeleka Diamond kimataifa asilimia kubwa kaandikiwa.
sio kwamba yeye ndo ambaye anaandika kama alivyosema, yani amewa prove wrong miongoni mwenyewe watu ambao mnasema anaandikiwa.
Kaka, nikikutajia nyimbo nyingi ambazo Diamond ameandikiwa, unaweza watu wengi wasiamini hapa. Nyimbo nyingi asilimia kubwa ambazo zimempeleka Diamond kimataifa ni mikono ya wasanii wengine. Na ndio maana hata Harmonize alikuwa na jeuri sana kutoka Wasafi, kwa sababu aliamini ya kwamba kipindi kile Harmonize alikuwa amehusika kwenye hit song ambazo zilimpeleka Diamond kimataifa, akaamini ya kwamba mimi nikitoka Wasafi Mondi hawezi kwenda tena kimataifa. Nadhani uliona baada ya Harmonize kutoka Wasafi, Diamond alikuwa anapata shida sana. Kuna ngoma kama African Beauty. Of course, ni mkono wa Diamond yule.
African Beauty.
Ndio maana nikakwambia nikiongea hapa unaweza ukasema, lakini Diamond nyimbo nyingi za kimataifa zile anapiga collab na kina I want to marry you. Hivi angalia zile melody za nani? Kaka, tusiongee sana. Kuna melody ukisikia mule ndani kwenye Marry You ya Diamond featuring Ne-Yo, unamkuta Konde Boy ndani yupo.
Acha masiara bwana.
Nakwambia Harmonize ameshiriki pakubwa kumpeleka Diamond Platnumz kimataifa. Harmonize amemwandikia nyimbo Diamond ambazo zilimtambulisha kimataifa. Angalia namna ambavyo Harmonize alitoka ndani ya Wasafi, nyimbo ambazo zilikuwa zinakuja za Diamond. Angalia nyimbo ambazo za Diamond ambazo aliziandika hapa zilizompeleka viral. Acha mbali hizi tunazisikiliza hapa, sijui kuna nini tunazisikiliza hapa Tanzania. Na ndio maana Harmonize juzi analiita Swahili Singer. Haujaona Harmonize anamuita Diamond Swahili Singer.
Swahili Singa.
Anaamini kabisa kwamba huyu hawezi kwenda huko. Diamond kwenye uandishi wa Kiswahili hapa Afrika Mashariki akatuteka. Lakini nje ya hapa kuna watu walihusika.
Ina maana Makoma Sava umeyasikii?
Mziki wa mapiano kaka, huwezi kuzungumzia kwamba ni mziki ule ambao unaweza kusema kwamba mziki mapiano sio mziki ambao unaweza ukajivunia nao kaka. Msanii kama Diamond Platnumz. Nataka mtu asikie, aimbe tumsikie. Marioo aliimba I want to marry you, oh la la. Kwamba ilienda. African Beauty, Diamond anaimba watu wana kweli Diamond anaimba, mikono ya watu ile inakutajia.
Unataka kuniambia kwamba Marioo zile na African Beauty ni mikono ya Harmonize
Yaani Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko wamehusika kwa asilimia nyingi kumtengeneza Diamond katika nyimbo ambazo wameziandika. Leo hii Diamond anajinasibu na kujisifia ya kwamba amewaandikia wasanii wengi nyimbo. Lakini ukiangalia nyimbo ambazo amewapa wenzie hazijawafikisha popote, lakini ambazo ameandikiwa yeye zimempeleka kimataifa. Ndio maana nikarudia pale pale, narudia. Diamond hawezi kumpa kitu bora msanii mwenzake kimpeleke sehemu ambayo kutampita yeye. Atakupa kweli, lakini sio bora. Lakini yeye wenzie walimpa vitu bora. Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko walimpa vitu bora Diamond ambavyo vilimtangaza kimataifa. Baada ya Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, nyimbo ambazo Diamond anaziimba sasa hivi ni ngumu sana kutoboa kimataifa. Kaka, hatuongei uongo, tunaongea kweli. Leo hii kama Harmonize angeendelea kuwepo Wasafi, Diamond angekuwepo mbali zaidi ya hapa. Leo hii kimataifa, kwa sababu Harmonize anajua, ana akili, anajua kutengeneza nyimbo za kimataifa.
kimataifa?
Kaka, ukisikiza nyimbo za Harmonize ni kwamba ni msanii ambaye anakosa tuseme ile nyota kama ambayo yuko nayo Diamond. Nyimbo za Harmonize za kimataifa kaka. Hatuongei kiubaya, Diamond ni msanii mkubwa kweli Tanzania, ni icon wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kuna namna ambavyo amesaidiwa na wasanii wake.
Kwa hii kauli kuna namna ambavyo unaipinga,
Mimi kauli hiyo na iko 50-50. Yaani anawapa wasanii lakini yeye pia amepewa na wasanii.
ila anachotoa yeye
Sio bora, ila anachopewa yeye ni bora. Kwa sababu msanii kama Harmonize kipindi kile anamwandikia nyimbo bora akiamini huu ni bosi wangu. Lakini yeye hawezi kumwandikia msanii wake nyimbo bora, au hawezi akamwandikia Barnaba nyimbo bora. Ila msanii wake anataka apate support kubwa kwa bosi wake, atampa kitu bora. Leo hii D Voice utakuwa aweze kumwandikia nyimbo nzuri ya nani, Diamond Platnumz. Mbosso huyu, Mbosso Khan amemwandikia nyimbo bora sana nyingi Diamond Platnumz. Mbosso huyu. Hakika katika msanii ambaye amempeleka kimataifa Diamond, kaka nitakaa niseme popote pale ni Harmonize na Rayvanny.
Hao wasanii wawili wamehusika kumwandikia nyimbo nyingi Diamond za kumpeleka kimataifa. Na baada ya wasanii hao kutoka, Diamond sasa hivi shughuli hamna. Ndio maana mara kaimba mapiano. Amapiano ni mziki rahisi sana kaka. Wewe unaweza kukaa ndani kwako hujawahi kuimba hata siku moja ukatunga mistari ya mapiano. Mapiano haiumizi kichwa. Mimi mwenyewe nikatoa goma langu la mapiano likaiti Afrika nzima. Ni mziki rahisi sana. Leo Chino alikuwa dancer, sasa hivi anaimba mapiano, sasa hivi kashakuwa star. Utakwambia mapiano mziki. Kuna namna ambavyo Diamond atakiwa aheshimu pia wasanii wenzie. Kwa sababu wapo wasanii ambao wamemwandikia Diamond akawa je kutoka hadharani na kusema kwamba sisi hii nyimbo mmemwandikia Diamond, lakini yeye anapata wapi huo ujasiri? Atakiwa aheshimu wenzake pia. Anashindwa kuheshimu wenzake. Anataka kuonekana kwamba yeye ndio kila kitu kwenye kuandika, yeye ndio kila kitu kwenye mafanikio ya mziki, anataka kujiweka yeye ndio kila kitu. Kaka, umesikia? Wasanii wakubwa duniani, hao wakubwa unaojua wewe, wanaandikiwa nyimbo. Sio jambo la kushangaza. Wasanii wote wakubwa duniani, kuna muda unafika msanii unahitaji radha mpya. Sawa, mimi ni Diamond Platnumz. Ni msanii ambao watu wameanza kunisikiliza tokea mwaka 2009. Nyimbo zangu zinapigwa. Leo hii anakuja kuibuka bwana mdogo, mtoto mdogo, kwa mfano kama huyu Pateni wa Singeli, ana radha mpya. Natamani aniandikie nyimbo nione radha mpya
Uende na wakati.
iko vipi, anipe namna mpya ya kuimba. Watu wanatumia hapo kwenye biashara. Shida ya Tanzania hapa kwa asilimia kubwa hawaweki wazi kwamba nyimbo hii imeandikwa na mtu fulani. Lakini kwa wenzetu huko waliojipata, msanii kama Jay-Z anatoa nyimbo, chini unaona maelezo kabisa kama mwandishi mtu fulani. Lakini mtu tena mwandishi mtu fulani na pesa anapewa nyingi za kutosha. Lakini Tanzania hapa Diamond kwa nyimbo nyingi kaandikiwa, lakini hajawahi kuandika pale kwamba hii nyimbo imeandikwa na Harmonize. Yaani anaona kama akisema hivyo atashushwa. Labda nyimbo hii kaandika Mbosso au Rayvanny. Yaani ndio shida ambayo tuko nayo hapa.
Tunapata tu fununu.
Unapata tu fununu za kwamba
Au watu wanalinganisha melody.
na ndio maana sisi ambao tunaujua mziki wa Harmonize, mziki wa Rayvanny, mziki wa Diamond, ukisikia tu melody ya kwanza kaka, mtu ukiujua mziki, melody ya kwanza mtu anavyojua huo uandishi wa mtu fulani. Nakwambia kama leo hukuwahi kusikiliza Marry You ya Diamond featuring Ne-Yo, kaisikilize leo zile melody zake, afu niambie ule ni uandishi wa Diamond.
Mwangalia tunamwona huyu Konde.
Konde Boy kapita. African Beauty, kaa vizuri, kaa. Yaani unamsikia Konde Boy, Mondi hawezi kupita humo kaka. Mondi hawezi kupita humo. Na watu watabisha. Lakini mimi kaka, bahati nzuri wewe unanijua. Mimi kaka, sio kama naongea kitu, ukiona namzungumzia msanii, sio kama bahatisha, mimi mwenyewe ni msanii pia.
Unauelewa mziki.
Muziki na uelewa vizuri, melody sijui nini naelewa vizuri sana nje ndani. Na ndio maana mimi msanii hawezi kunidanganya. Nikwambia msanii huyu hawezi kuimba, hawezi kuimba. Hii ni hit song, hii ni hit song kweli. Muziki na ujua nje ndani. Wasanii hao wakubwa hawa, wakina Mr Blue, wakina Dogo Janja, wakina Hussein Machozi, B.O.B Michalazo, mshakaa sana studio wote kaka. Kwa kuwa wananituma sana. Shida ni kwamba kuna msanii mmoja bwana mkubwa sana hapa, namheshimu sana brother, siwezi kumtaja. Alikuja akanivunja moyo siku moja. Msanii mmoja mkubwa sana na heshima kubwa sana. Mimi napambania kutoboa kwenye muziki. Siku hiyo anakuja anambia, mdogo wangu una hata buku hapo. Ah, kuna kudadeki. Yaani mimi namheshimu brother, ana mafanikio makubwa kwenye muziki. Leo anakuja kungongea buku. Hiyo ilikuwa 2014 15 hivi. Ah! Yaani yule jamaa alinivunja moyo sana siku. Nikaona kumbe muziki hauna hela eh. Kaka nikaacha muziki.
Alikuwa anataka buku kwa underground.
Kaka, mimi underground nalala studio.
Yeye amejipata.
Star anakuja pale studio, vitu vimekaa, yani kawaka. Anakuja anambia mdogo wangu una buku hapo. Yaani blaza nini namheshimu. Na mpaka leo nikutana naye. Nini story kama kawaida. Kwa hiyo mimi nataka kurudi pale pale ya kwamba wasanii Wanasaidiziana kwenye kuandika nyimbo. Kwa hiyo Diamond kuna namna moja ama nyingine anawakosea wasanii wenzake, kujifanya yeye ndio mfalme, yani kila kitu yeye. Kwa namna anawakosea wasanii wenzake.